Wapi saizi?
Mke wangu, nimeshakwambia kuna rafiki yangu ambaye nimezungumza naye kuhusiana na swala la kubeba tofali. Kwa hiyo nakwenda kujaribu, huenda nikapata nafasi.
Kibarua iko saizi. Kibarua gani saizi?
Sasa mke wangu, yani unanioje utafikiri kama tuna ugomvi? Kwani shida iko wapi? Kwani mimi nakosea wapi jamani?
Nisikilize. Kutazamana mimi na wewe hata sihitaji. Ninachohitaji unipe hela ya vikoba, alafu ndo kahangaike huko unapotaka.
Mke wangu, nimeshakwambia masuala ya vikoba, michezo, haya mambo sio mazuri. Hebu tazama. Nani Shazili juzi? Wamekuja wamebeba kitanda, wamebeba godoro, wamebeba kila kitu. Wamewacha nyumbani kweupe kabisa. Unataka na sisi tuzalilike? Kodi tu inatushinda hapa. Leo unataka bado tuzalilike masuala kuja kubebewa vitu ndani tena mke wangu?
Nisikilize. Sawa, tena nisikilize vizuri. Hivi wewe kila siku hauna hela. Kila siku. Yaani hauna hela vikoba, hauna hela kula. Kula tumekula dagaa, tumekula tembele, tumekula mchicha na tulikuwa hapo tumebadilisha. Ni lini utakuwa sawa? Na mimi nijisikie kwamba kwa wenzangu na mimi nipo sawa.
Sasa wewe
Ni lini hiyo?
Sasa mke wangu Subaisha, mimi nina kipato gani? Nakwambia haya kwa faida yetu sisi wote. Nataka kuiga maisha ya watu kweli? Maswala yani ukimbizana na maswala ya kula. Chwaku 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 kula kila siku.
Haya maswala kula mimi yananihusu. Maswala kula juu yako wewe. Ninachohitaji ni hela ya vikoba baba yangu, sawa?
Wewe ukila tembele umekula, ukila dagaa umekula. Achana na mambo ya kula.
Nilipo sawa na hizo mboga unazozitaja wewe.
Afadhali jana kuliko leo, wangu ya wakimeo, yani kila siku ya watu sio, yani bora jana kuliko leo, kwangu ya wakimeo, yani kila siku mambo sio.
Mabile siyathandana ubazamile uzojukanisa bahluleka abaphansi bavumile siyathandana ubazamile uzojukanisa bahluleka.
Ah, Mzee Kasim.
Eh, baba.
Bwana nijua sikukuti.
Eh.
Maana nikasema basi itakuwa kibarua chengine pale kukupata. Vipi lakini?
Safi, mambo vipi?
Safi dapeleka.
Ah, nzuri.
Bwana, mimi niko na haraka sana.
Sawa sawa.
Kama unavyojua mazingira nyumbani kwangu, hajui chochote kuhusiana na kazi ninayoifanya.
Ndio. Ndio.
Sasa vipi mzigo wa jana na juzi?
Ah, mzigo wa jana nimeuza lakini nilichopata sio kikubwa.
Ndio. Siku 15,000 hivyo.
Ah, nilichopata kikubwa yani nipata 10,000 tu.
Sawa, ni nyingi hiyo. Tosha sana hiyo.
Eh, sawa sawa.
Sasa huu kama vipi unipe kabisa pesa au utanini? Lete pesa sasa, mbona
Ah, hii pesa takupa, nakupa.
leta pesa kwanza eti. Sasa huu mzigo mimi nakuachia.
Sawa.
Kwa sababu sasa hivi sina muda sana kwa sababu mama mtu anataka kutoka pale, sawa?
Ndio.
Nimekuachia huu mzigo, kesho mimi nawe tutaonana.
Sawa sawa. Sawa.
Kitachopatikana kitachokuwepo, kama utakuwa bado hujauza itabidi niongezee alafu ndio upeleke.
Sawa, mimi nitauza kitakachopatikana mimi nitakwambia.
Sawa.
Eh.
Shukrani sana.
Haya.
Sasa mimi nikuache ndugu yangu.
Haya bwana.
Haya, asante sana.
Haya.
Ah, shukrani.
Afadhali jana kuliko leo, wangu ya wakimeo, yani kila siku ya watu sio, yani bora jana kuliko leo, kwangu ya wakimeo, yani kila siku mambo sio.